Kwanza nashukuru kwa leo, siku ya leo ni siku ambayo nilikuwa mgeni rasmi kwenye changizo ya kujenga hospitali. Tunategemea kujenga hospitali ya Wasabato katika jimbo letu la Mara. Lakini kwa sababu hiyo hospitali itakuwa inahudumia wajamii, ndio maana ilikuwa harambee na mimi ndio nilikuwa naiendesha. Nashukuru Mungu ametupa afya njema, wageni wametuchangia. Natoa tu shukrani kwa wageni wote waliotuchangia, na Mungu wa mbinguni awabariki. Nimechangiwa na watu mbalimbali, nimechangiwa na baadhi ya watu wa CCM, nimechangiwa na watu ambao ni wabunge waheshimiwa, nimechangiwa na marafiki zangu, na nasema Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kunichangia. Tulitarajia kupata milioni 50 ambayo tulikuwa tunataka ili tuanze ujenzi, kwa sababu zingine tutapata polepole. Ujenzi wetu inataka igharimu milioni 50, lakini leo ndio tumeanza harambee, tutaendelea na harambee zingine. Leo tumepata hela nzuri na Mungu ametufanikisha. Na sasa ninachosema, naomba tu wadau waendelee kutusaidia tujenge hospitali ishe. Leo tulitegemea kupata milioni 50 kwa sababu uwanja wenyewe ambao tunataka kununua, tunataka kununua uwanja wa bei ghali sana, kwa sababu tunataka tujenge. Hiyo ni ya kununua uwanja, lakini ya kujenga bado, kwa sababu tutajenga na mabilioni ya hela huko. Lakini nategemea mimi ndio kama mwenyekiti wa kamati ambayo inaendelea na ujenzi, pia mimi ni mwenyekiti wa mambo ya afya, walinichagua ya kamati ya afya ya conference ambayo tunaendelea na ujenzi, na mimi ndio nilikuwa tena mratibu wa kukusanya hizo. Lakini niseme tu kwa ufupi ni kwamba marafiki zangu wengi wamenitajia sana, wakina Mseti Heche, wakina Edward Empire, wakina Muono, hao ni marafiki zangu wengi sana, wakina Kisangure, wakina Silva, au wote wamenichangia, wakina Nyamseti Matago, watu wengi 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 wamenichangia, wakina Fini, watu wamenichangia, wakina Francis yule anayekopesha, wengi sana wamenichangia, na wengine siwezi kuwataja, ni wengi sana, wakina Wambura NK, watu wamenitajia wengi. Lakini pia nishukuru Mungu, si hao tu, hata waheshimiwa pia nilimpigia Gati Chomete simu akasema huwezi kuniacha, na akaniambia kwamba nitachanga. Nilimpigia na Esther Matiko ambaye naye pia tulimweka mgeni rasmi, akaniambia nitachanga. Na Esther Matiko aliniambia yuko Geneva Uswizi, akirudi anatuletea hela. Na Mungu amebariki, na uzuri nimemsemea na Esther ana pingamizi, atatuchangia. Hata Gati ana pingamizi, lakini hata Robi yule mbaraza amenichangia, Lame kijana amechangia, Uchele amenichangia. Kwa kweli hawa watu wote wametuchangia kwenye kanisa letu na wote nimewataja. Mungu aendelee kuwabariki. Marafiki zangu wengi siwataji, huwezi kuwataja wote, lakini nasema tu Mungu wa mbinguni awabariki marafiki zangu zote, wakina Manchareche wamechanga, lakini Mungu awabariki wote walionichangia, na Mungu wa mbinguni aendelee kuwafunika na nguvu zake. Tunasema hivi, ukimtumikia Mungu sio hasara, ukimtumikia Mungu ni faida. Mimi sasa namtumikia Mungu, naona faida sana. Sio kwamba lazima uwe kwenye siasa, hapana. Mimi namtumikia Mungu, niko nje ya uongozi, niko nje ya siasa. Nampenda Yesu na namtumikia Mungu. Na leo umeona watu wa kwetu wa Sabasaba, wakina engineer, wakina watu kanisani, wazee wa kanisa. Tutaomba hata watu wa serikali huko juu watatupa support. Na tulisema tunategemea kuleta hata waziri au nani atupe support kwenye kujenga hii hospitali, na tutapata. Lakini ninachosema ndugu zangu, tuendelee tu kumuunga, na tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tujiandikishe, imebaki siku chache. Tujiandikishe, tuendelee kuhakikisha tunajiandikisha, tumsaidie rais kusema, anasema sana, tumsaidie kusema hasa kwa watu wajiandikishe, kwa sababu usipojiandikisha huwezi kupiga kura. Tunategemea kupiga kura mwezi wa 11, na mimi na imani wana Tanzania tuendelee kuunga rais na tuendelee kujiandikisha kwa nguvu, na watu ambao hujiandikisha naomba muende mjiandikishe. Pia tuendelee kusaidia serikali yetu ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, tuendelee kuwasaidia, tuendelee kumsaidia kwa kazi anazofanya ni nzuri. Watanzania tuendelee kumuunga mkono. Ndugu zangu, tuendelee kumtumikia Mungu, tuendelee kumtumikia Mungu zaidi na zaidi. Ukimtumikia Mungu huwezi kupata hasara. Hata shetani kama anakuja aina gani hawezi, hata kama watu watakupiga mawe aina gani, watu kwa sababu watu ni waongo, watu wanasema neno, hata upigwe mawe useme uongo, ukisimama ndani ya Yesu lazima Mungu wa mbinguni atasimama na wewe na atakusaidia. Hata watu wakupige vita, acha wakupige vita wanavyotaka, lakini siku zao ni chache, kwa sababu uongo unatangulia, ukweli unatakuja. Waongo watatamba sana, watatamba, watatamba, lakini siku ukweli ukifahamika na ukweli ukija, wote wanarudi nyuma waongo. Na naomba tu tuendelee kumtumikia Mungu. Lakini nilisema hii kitu, narudia kuisema hii neno moja niliwahi kufundishwa na mtu mmoja, akasema maji machafu hayazuii mimea kuota. Hivyo hivyo maneno mabaya ya watu yasikuzuie kufanya chochote. Kufanya chochote, fanyia Mungu kazi. Kwa hiyo hata maji machafu haiwezi kuzuia mimea kuota. Kwa hiyo hata wewe kama ni mtu wa Mungu unapigwa maneno, unasemwa, songa mbele, fanya kazi ya Mungu. Lakini hata kama uko kwenye siasa unapigwa maneno, unasemwa vibaya, songa mbele. Mungu wa mbinguni ndiye anajua wale waongo wako atawafanyaje, na wewe usilipize kisasi. Acha Mungu ndio mwenye kisasi. Asanteni sana. Sema siwezi kusimama kwa sababu mchungaji, mimi ninapotaka kufanya kazi ya Mungu sitaki vikwazo vikwazo mingi. Unajua mimi niko hivi, siko hivi. Mimi niko hivi, ndio maana marehemu Magufuli alinipenda sana. Niko hivi, siko hivi. Sasa mimi niko hivi. Anayenichukia ananichukia, lakini niko hivi. Kama ile ni mlango ni mlango. Kama unagonga geti huko mnakwenda kwa kwenye lami. Sasa Matungu tukaongea. Tulikuwa tunatembea kila kiti. Ndio harambee ndio nafanya. Kila kiti wametoa, kila waliokaa. Mwenye chochote wametoa wote. Tushirikiane. Kazi ya Mungu haina tofauti. Na nyie mshirikiane, tuendelee kazi Sabasaba iendelee mbele. Hata kama una mdomo Mungu, wache hiyo mdomo wako katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ile muongo, leo uongo kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Tuungane, bado tuna kazi ngumu ya kujenga hiyo. Na hiyo tunajenga hapa, tumemaliza. Sasa ni kuweka msingi, tumeshaweka msingi. Hapa tuliacha kwa sababu kuna vitu vilikuwa bado inasumbua sumbua sumbua. Lakini nakuahidi leo, nakuahidi ase, nakuahidi tunataka tupambane hapa, isiwe kwamba kila siku makambi ikifika kwetu hapa inakuwa kama watu wanapita pita. Nasema makambi ikifika utakuta hii kuta inang'aa. Nakwambia leo, umenielewa? Hakuna, kwa sababu ngoja nikwambie leo.
Kanisa. Kila mahala kulikokuwa na kanisa kulikuwa na shule na ikiwezekana waliweza kujenga na hospitali pia. Mungu aliwapatia eneo kubwa hapa, sema tu kwa kuwa ni kanisa liko vitani na vita vinaweza kuwa ndani au nje. Limekuwa na mgogoro kwa muda mrefu, lakini Mungu atafungua njia, hatimaye ushindi utapatikana. Haleluya. Kwa hiyo kwa wazo lililo mbele yetu, ninapenda kuleta tafakari fupi ya neno la Mungu. Tafakari fupi sana ya neno la Mungu. Mada ambayo tutaizungumza jioni ya leo, au mchana wa leo samahani, ni mada inayoonyesha fursa tulio nayo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Fursa ulionayo, fursa nilionayo, fursa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kama walivyoimba waimbaji, kama tulivyoimba kwenye wimbo wetu mkuu, lakini kama tulivyosoma pia kwenye fungu letu kuu. Ninatamani kuzungumzia fursa ya kuifanya kazi ya Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakolosai sura ya tatu, Wakolosai sura ya 3 na tukasoma fungu la 23 na 24, linasomeka hivi: lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Tumepewa fursa ya kutumika tukiwa hai duniani, lakini tunapaswa tufanye kama kwa Bwana, si kwa wanadamu. Ukiona Ukiona taasisi kama hii inajenga kanisa, mfano kanisa la Sabasaba, sio kwa ajili ya mtu fulani, ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Watakaosali hapo, watakaopata huduma hapo ni watu wa Bwana kutoka kona zote. Kwa hiyo ukisikia chochote kinatajwa kufanyika kwa ajili ya Bwana, fanya kwa moyo kama kwa Bwana. Haleluya. Fanya kwa moyo kama kwa nani? Niwaambie wapendwa, kama kuna vitu vya thamani sana ambavyo tunapaswa kuvifanya ni kuhakikisha ya kwamba tunasaidia taasisi zinazotajwa kwa jina la Bwana kwa ajili ya kazi ya Bwana.